Ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu sura ya 32 yenye mada inayosema mitego ya shetani. Mwandaaji ni Mwinjilisti Mhagama. Katika sura hii kuna mambo mengi ya msingi ambayo huenda tukiweza kukazana kuyatazama yatatusaidia kwa hatua moja kuweza kuwa na uhamisho wa kweli. Katika sura hii ya 32 kwa kurasa ambazo nimebahatika kuweza kuzisoma, nimeweza kukutana na mambo yafuatayo ambayo mjumbe wa Mungu anafafanua vizuri. Cha kwanza, mjumbe wa Mungu anaeleza kwamba muda wa pambano, kwamba pambano baina ya Kristo na shetani litadumu kwa muda wa miaka mingapi. Lakini anaelezea kuhusiana na juhudi alizonazo adui shetani kwa wakati huu. Na tatu, anaelezea nini kinatokea watu wakiwa wamelala. Pia anafafanua ni kwa kiasi gani shetani yupo karibu sana na watu wa Mungu. Pia anaelezea jitihada zake za kuweza kuharibu akili za watu. Na jambo jingine la msingi, ameelezea jitihada za shetani wakati watu wanapotafuta uamsho wa kweli. Mambo haya kimjuma yote ambayo yametajwa hapo ni ya msingi sana, kwa sababu yatatusaidia sisi wenyewe katika safari yetu ya imani. Tutaenda kwanza na jambo la kwanza. Nabii anaeleza kwamba muda wa pambano kati ya Kristo na shetani ukifika, lazima pambano liweze kufungwa, kwamba shetani hataendelea kuifanya kazi yake ya uharibifu kwa muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu hatairuhusu dhambi iendelee kudumu milele na milele, bali dhambi ina kikomo chake, na kwa jinsi ambavyo dhambi na wadhambi, jinsi mambo yalivyo, kweli Mungu atathibitisha nini kitatokea ikiwa wadhambi wataendelea kuacha kuivunja sheria yake takatifu. Tunaona wenyewe jinsi ambavyo mambo yameendelea kuwa kutokana na uwepo wa dhambi. Sasa katika kitabu cha Pambano Kuu Kiswahili ukurasa 396 paragrafu ya kwanza, au ukiwa na Pambano Kuu yoyote ile ya kitabu cha Kiswahili, maanake naweza muda mwingine ukakuta zinapishana kwenye namna ya mpangilio, lakini nenda moja kwa moja kwenye ile sura ya 32 ambayo inasema ni mitego ya shetani. Nabii anasema pambano kuu kati ya Kristo na shetani ambalo limekuwa likipigwa kwa takriban miaka 6,000 linakaribia kufungwa. Katika sehemu hii tunapoanza na hii nukuu, anasema pambano kuu kati ya Kristo na shetani ambalo limekuwa likipigwa kwa takriban miaka 6,000 linakaribia kufungwa. Hapo tunajulishwa kwamba wakati ambapo pambano litadumu kwa muda wa miaka 6,000. Miaka 6,000 ikitimia, basi pambano halitaweza kuvuka zaidi ya hapo, shetani hataendelea kufanya kazi yake. Na tunapochunguza katika maandiko tunaelezwa kwamba shetani anafahamu wazi juu ya wakati wake ni mchache. Kwa hiyo nini ambacho anakifanya? Kwa sababu miaka 6,000 imekaribia mwisho wake sana, ni miaka michache tu imebaki ili tuweze kutimiza hii miaka 6,000. Anaendelea kusema na shetani anaongeza juhudi mara mbili ili kuishinda kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu na kushikilia roho katika mitego yake, kuwashikilia watu gizani katika hali ya kutokutubu hadi upatanisho wa Mwokozi uishe na kusiwepo tena kafara kwa ajili ya dhambi, ndiyo lengo analotafuta kulifikia. Sasa mbele tunaonyesha kwamba juhudi zake za shetani ni kuendelea kuhakikisha kwamba watu wanakaa katika giza ya hali ya kutokutubu hadi upatanisho wa Mwokozi uishe. Tunafahamu kazi ya Kristo patakatifu saizi pa mbinguni. Wale wote ambao wanaungama dhambi zao, basi dhambi zao zinachukuliwa na kupelekwa patakatifu kwa ajili ya kuweza kufanyiwa msamaha. Lakini tunafahamu baada ya Yesu kuweza kumaliza kazi yake katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mno, itabidi tena hekalu lisafishwe, ambapo dhambi zitarudishwa kwa nani? Kwa shetani aliye mwanzilishi wa dhambi zote. Sasa ikiwa kama mtu hataungama dhambi yake, basi dhambi yake haijafika kwa kuhani ambaye ni Yesu, na hivyo dhambi yake haijaweza kukutana na mtu wa sheria ambaye ni Baba. Kwa hiyo shetani anajaribu kuendelea kuwapotosha watu waendelee kubaki katika hali ya kuendelea kucheza cheza na dhambi na kuto kuweza kuchunguza mioyo yao na kutubu dhambi zao, ili hadi wakati Kristo atakaposema imekwisha, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kuwa makini sana na huu mtego ambao shetani anautumia kuendelea kuwaweka watu katika giza na katika hali ya kutokutubu. Huku mbele nabii anaonyesha ni nini ambacho shetani anakifanya ili watu waendelee kubaki katika giza hili la kiroho. Lakini pili, Watu wakiwa wamelala, nini ambacho kinatokea? Ellen G. White anaandika Pambano Kuu, kurasa 396 paragrafu ya pili, anasema kunapokuwa hakuna juhudi maalum zinazofanywa kupinga mamlaka yake, kuto kujali kunaposhamiri katika makanisa na katika ulimwengu, shetani hana wasiwasi kwa kuwa hayuko katika hatari ya kupoteza wale ambao anawashikilia mateka kama apendavyo. Na hii ni pointi ya msingi sana. Anasema kunapokuwa hakuna juhudi maalumu. Sasa hii inatufundisha wazi ya kwamba safari yetu ya wokovu, mwanadamu na yeye ana sehemu yake ya kufanya. Mungu yeye tayari alishafanya sehemu yake, na sisi pia tunayo sehemu yetu ya kufanya. Na sehemu yetu ni nini? Kwanza tunatakiwa tuweze kuwa na bidii ya kuweza kuchunguza njia zetu. Ikiwa njia zetu kuna dosari yoyote ama kuna mambo ambayo yanatupishanisha na Yesu Kristo, hayo hayana budi kutuchukua nguvu zetu zote kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo yanatufanya tupishane na Kristo tunaweka pembeni. Lakini kama tunaendelea kuendekeza mambo ya ajabu, tumelala hatutambui, basi shetani yeye anaendelea kubaki katika roho ya kutuendelea kutuweka katika giza, na jambo ndilo jambo ambalo analitafuta. Lakini wakati mwingine tunapojaribu sasa kujaribu kutafuta tahadhari, anasema hivi: tahadhari inapotolewa ili kujali mambo ya milele na roho zinapouliza nifanye nini nipate kuokoka, anakaa chonjo akitafuta kupambana dhidi ya nguvu ya Kristo na kupinga mvuto wa Roho Mtakatifu. Ninafikiri hili kila mtu linamtokea. Wakati fulani unaweza ukakaa ukasikiliza ama ukajifunza ukasema ya kwamba nimezamiria kuweza kufanya uamsho wa kweli niweze kubadilika. Labda kuna dhambi fulani ambayo ulikuwa unaifanya ama kuna mambo fulani ya kuchukiza ulikuwa unayafanya. Unapojaribu kuweza kutafuta uamsho wa kweli, unajikuta umefanya siku moja, siku ya pili, baada hapo umerudi kule kule nyuma. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata tunapojaribu kuweza kutafuta uamsho wa kweli, bado shetani anakuja tena kwa nguvu nyingine kuweza kutupoteza. Na kuna mstari mmoja ambao Yesu alifundisha, nadhani nitauzungumzia kwenye masomo ya siku zijazo. Kuna kitu ambacho tunafanya mistake katika hili. Kwa hiyo ili tuweze kuzishinda jitihada za shetani, hata wakati ambapo tunatakiwa tunaanza kufanya uamsho, tutaona nini ambacho kinatupasa kufanya ili tuweze kuzishinda hizi jitihada za shetani ambazo anakuja nazo, hata wakati ambapo tunajaribu kuweza kujitenga na dhambi fulani, lakini bado mwisho wa siku bado tunarudia dhambi zile zile. Tutaenda kuona mbele nini inatupasa tuweze kukifanya, lakini mpaka hapo tumeona kwamba tahadhari tunazozichukua bado shetani anakuja katika matengenezo ambayo waga tunataka kuyafanya. Lakini pia katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa 396 mstari wa 3, nabii anaeleza kwamba shetani yupo karibu sana na watu wa Mungu. Na hili pengine ni jambo ambalo hatujawahi lifahamu, lakini kiuhalisia kwamba kila hatua ambayo tunapita adui yupo. Tunafahamu hata katika maisha ya Kristo, wakati ameanza kazi yake ya huduma, shetani aliendelea kumfuatilia hatua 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 kwa hatua. Tunafahamu jinsi ambavyo Yesu alijaribiwa kule nyikani kwa muda wa siku 40 pamoja na shetani. Ikiwa kama mwana wa Mungu alijaribiwa ama shetani aliweza kuwa karibu vile na mtakatifu, je, itakuwaje na sisi ambao maisha yetu yameendelea kuwa na udhaifu mkubwa? Kwa hiyo shetani hata sisi kwetu yupo karibu sana na akijaribu kuweza kutupoteza. Nabii anasema maandiko yanaeleza kuwa wakati mmoja malaika wa Mungu alipokuja kuidhihirisha mbele za Bwana, shetani naye alikuja miongoni mwao. Ayubu 1:6. Sio kusujudu mbele ya mfalme milele, bali kutafuta fursa ya kutimiza mipango yake mibaya dhidi ya wenye haki. Kwa lengo hilo anakuwepo kati ya watu wanapokusanyika kumwabudu Mungu, ingawa anajificha asionekane kwa macho. Anafanya kazi kwa bidii zote kutawala akili za watu wanaokuja kuabudu. Kama jenerali mwenye ujuzi, anapanga mipango yake mapema. Kwa hiyo kulingana na hapa, dhumuni ambalo shetani anakuja wakati watu wapo kwenye ibada au wapo sehemu gani, lengo lake sio zaidi ya jingine, zaidi ya kuua, kuwapoteza watu, kuharibu akili, kuharibu mawazo. Kwa hiyo unakuta tupo kwenye ibada ama tupo nini, mtu anawaza vitu vingine sana ambavyo ni mbali kabisa na utukufu wa Mungu. Anyway, kwa mfano kati sana sana waga hii inawakumba wengi sana sana hata katika siku ya Sabato. Najua kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Sabato haitunzwi tu kwa kupumzika tu, bali ni kuanzia hata katika akili yako unawaza nini. Unapowaza mambo ambayo labda mipango yetu, biashara zetu, ama jambo fulani ambalo ni nje na utakatifu wa Mungu, hiyo nayo ni kuvunja Sabato. Sasa hicho ndicho ambacho shetani anachokifanya katika mambo yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa sehemu fulani, lakini tupo hapo kimwili, lakini akili zetu zipo mbali na Muumbaji. Huu nao ni mtego wa shetani ambao tunapaswa kuwa nao makini na kutambua kwamba adui yupo karibu pamoja na sisi akijaribu kututafuta, kutuangusha, kututenga pamoja na Kristo. Anaendelea kusema 396 paragrafu ya tatu, anapoona mjumbe wa Mungu akichunguza maandiko, analiona somo litakalohubiriwa kwa watu, ndipo anatumia ila zake zote na akili zake zote kwa kutawala mazingira ili ujumbe usiwafikie wale ambao anawadanganya kuhusiana na kipengele hicho kinachoandaliwa. Yule ambaye anahitaji sana onyo hilo anaingizwa katika miamala ya shughuli zingine zinazohitaji uwepo wake, au kwa njia nyingine atazuia asisikie maneno ambayo yangekuwa chumvi ya uzima kwa ajili ya uzima. Pengine hili jambo hatujawahi kulisikia, ni kwamba hata wakati tunapopanga effort ama hata wakati ambapo tunaandaa masomo kwa ajili ya kuweza kuwafikishia watu wengine, bado shetani anaendelea kuiona kazi ya watu wa Mungu ama anaendelea kuiona kazi ya wajumbe wa asubuhi wakijaribu kuweza kuonya ulimwengu dhidi ya hukumu za Mungu. Sasa anapotazama hayo masomo yenye mvuto mkali, shetani bado anapita humo humo ili kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe huu wahusika hawausikii vizuri, ama analeta vishughuli kwa watu ambao walipaswa kuweza kuyasikia masomo hayo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kweli shetani ni adui ambaye ana ufasaha mkubwa sana, yaani kuanzia hata katika masomo ambayo yanatengenezwa bado shetani anaona ujumbe ambao ukisikika kwa watu wengine utaenda kuleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo anachokifanya ni kujaribu kutengeneza vishughuli ama vitu ambavyo vitawapoteza wale watu ambao walihitaji sana kuweza kujifunza hayo masomo. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tunapaswa kuwa makini sana hata katika wakati wa kujifunza, hasa pale ambapo tunakutana na wajumbe ambao wana ukweli wa sasa. Tunapaswa kuweza kuweka umakini wetu kuweza kusikiliza, kwa sababu masomo hayo yamebeba uamsho wa kweli, na tunaposikia hayo masomo yanaweza kututakasa na kuweza kutuandaa kuwa waaminifu hata wakati wa lile jaribu kuu. Lakini jambo jingine anasema katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 396 na ile paragrafu ya 4 anasema kwa mara nyingine tena shetani anawaona watumishi wa Bwana wakiwa na mzigo kwa sababu ya giza la kiroho linalowafunika watu. Anasikia maombi ya dhati kwa ajili ya neema na nguvu ya kiungu ivunje laana ya kutokujali, uzembe na uvivu. Ndipo kwa juhudi mpya anatumia uelevu wake, anawajaribu watu waendekeze uchu wa chakula au aina nyingine ya anasa, na kwa njia hiyo anatia ganzi fahamu zao washindwe kusikiliza mambo ambayo walihitaji sana kuyasikia. Katika sehemu hii tukumbuke hata maandiko ya Biblia yanatufundisha watu wa Mungu tunatakiwa kuweza kuwa na kiasi katika mambo yetu, katika kula kwetu, ama katika kuweza kufanya mambo mengine tufanye kwa kiasi. Sasa mtego mwingine wa shetani ambao una ufasaha ni pamoja na shetani kuweza kutufanya tuweze kuwa labda na appetite kubwa sana ya chakula. Chakula kama kikitumika kwa namna ambayo ni mbaya, kinachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa watu kuweza kushindwa kuwa na uwezo wa kufikiri, kutafakari vizuri. Lakini pia anazungumzia anasa. Anasa zinazotajwa hapo zinaweza zisiwe mbaya, lakini kama zikitumika kwenye excess pasipo kiasi, nazo zinachangia katika kuweza kutuweka katika giza la kiroho. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kufanya mambo kwa kiasi. Kula kwetu tule vizuri. Ile kula mara kwa mara ile haipendezi. Kama tunakula mara angalau milo miwili kwa siku inatutosheleza. Sasa ile nimekula saizi, tena baada ya mfano nimekula, tena baada ya muda fulani nimekula, nikiona chips nakula, nikiona kitu fulani nakula. Hiyo yote inachangia katika kuweza kukosa nguvu za kuweza kujicontrol na kujihimili. Na wengi wanasema kwamba hata wengi wanashindwa kuweza kudhibiti dhambi ya uzinzi ni kwa sababu ya vitu ambavyo wanavikula. Kwa mfano, vyakula vyenye mafuta mengi sana, utumiaji wa vyakula hivyo sana, na kama mtu akishindwa kuweza kujidhibiti, kuweza kupunguza matumizi ya vyakula vyenye mafuta, bado ataendelea kudumu katika hisia mbaya za mwili. Kwa hiyo tunatakiwa kuweza kuwa makini sana hata katika upande wa chakula. Tunapaswa kula kilicho chema, lakini tunapaswa kula kwa kiasi, lakini pia hata shughuli nyingine nyingi ambazo ni njema nazo tunatakiwa tuweze kuzifanya katika njia ambayo inamtukuza Mungu.
Lakini jambo jingine baya ambalo shetani analifanya kwa watu wa Mungu na ndilo ambalo sasa linamaliza kabisa kazi yake ni pamoja na kupuuzia maombi. Ikiwa watu hawataomba, hawatapata nguvu yoyote ile ya kiroho ambayo inaweza kuwatoa kutoka kwenye udhaifu wao wa mwili. Katika kitabu cha Pambano Kuu 396 paragrafu ya 5 anasema, pamoja na hayo, shetani anajua sana kuwa wale ambao anaweza kuwaongoza wapuuze maombi na wasijali kuchunguza maandiko wataangushwa na mashambulizi yake. Hivyo anatengeneza kila nyenzo inayowezekana kufunga kila akili. Kwa hiyo sehemu hii kiuhalisia, mwanadamu mzambi hawezi kuishika sheria ya Mungu kwa nguvu zake mwenyewe. Ama hatuwezi tukaleta uamsho wa kweli wa kuweza kutoka sehemu moja ya kwenda sehemu nyingine pasipo maombi. Nabii Ellen G. White mahali pengine anaandika kwamba hakuna mtu aliyekuwa salama hata kwa dakika moja kama haombi. Haya, je, sisi tunaomba kwa muda gani? Sasa utajigundua ya kwamba hata malaika mbinguni wanashangaa ni kwa kiasi gani wanadamu ambao ni wanyonge wanaacha kuweza kutazama nguvu za Kristo kwa ajili ya kuweza kupewa ushindi dhidi ya unyonge wao. Hii inatukumbusha na kutueleza kwamba watu wa Mungu tunatakiwa kuweza kuomba, kuomba, kuomba sana ili tuweze kushinda vishawishi vya shetani. Ikiwa hatutaomba, tutaendelea kubaki kwenye giza na tutaendelea kurudia dhambi zile zile kila wakati. Na tukumbuke ya kwamba tunapozungumzia maombi, kuna vitu vingi sana ambavyo tunavihitaji katika maisha haya. Lakini jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuweze kulihitaji ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba dhambi inatoweka katika maisha yetu. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu anaifanya saizi katika chumba cha pili cha patakatifu. Tunaelezwa wazi ya kwamba kuhani tangia alipoingia mwaka 1848 katika kile chumba cha pili, kazi yake ni hii. Na tunachokosea wengi, tunatanguliza sana kwanza mahitaji ya maisha haya, tukifikiri kwamba ndilo jukumu ambalo Mungu analitenda. Yesu ameshawahi fundisha wazi ya kwamba wale watu wote ambao wamemfuata kwa nia ya kuweza kupata utajiri, basi yeye hayupo kwa hilo jambo. Anasema mwana wa Adamu, mbweha wanaviota, kunguru, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kuweka ubavu wake. Hii ikiwa inamaanisha nini? Tunamfuata Yesu kwanza tukiwa tunahitaji ushindi dhidi ya nguvu za uovu. Ikiwa tutaweza kutokomeza uovu katika maisha yetu, basi hapo ndipo ambapo tuna fursa hata ya kuweza kumwomba Mungu mambo mengine. Hata katika masuala ya kufunga, Biblia inaeleza wazi kwamba tunapofunga, jambo la kwanza ni kuweza kuondoa uovu katika maisha yetu. Lakini sisi tunafunga kwa ajili ya kufaulu mitihani, tunafunga kwa ajili ya kuomba magari, tunafunga kwa ajili ya kuomba kutoa umaskini. Hayo mambo Mungu ashughulikii kwanza. Jambo ambalo Mungu anahitaji kuweza kuliona katika maisha ya wanadamu, anatamani kuweza kuiona sura yake, kuhakikisha kwamba uovu haupo ndani ya mwanadamu. Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu analitafuta kwanza. Sasa tutawezaje kufanya hivyo? Maombi yetu ambayo tunaomba yanapaswa kuyapa kipaumbele maisha yetu na hali ya dhambi. Ikiwa uhai wa Kristo utakaa ndani yetu na dhambi itatoka, basi hapo ndipo tupo salama. Lakini tunahitaji kuweza kuomba kwa bidii. Na maombi ambayo wengi tunayakosea, tunaomba, tunaweza tukazamilia kuomba, lakini baada ya muda mfupi tumeacha haya maombi. Maombi ni sawa na dawa kwa watu, ni sawa na dawa kwa mgonjwa. Mgonjwa akiwa anaumwa, akishapangiwa dawa, akiambiwa hii utatumia utakunywa mara tatu kwa siku, anajua kabisa amesha draft muda kwa ajili ya kuweza kuitumia hiyo dawa, labda ni saa 6, baada ya masaa 3, baada ya masaa 3 anatumia tena dawa. Hicho ndicho ambacho tunapaswa katika maombi. Huwezi ukakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 haujaomba. Lazima tu tutaenda kujaribiwa na shetani na tutaendelea kubaki katika giza pasipo kuweza kufahamu kwamba adui anaenda kasi, adui anaenda mbio kuendelea kuweka akili zetu kuwa kwenye giza, na mwisho wa siku tutakuwa miongoni mwa wale ambao hawataokolewa. Kwa hiyo hii ni pointi ya msingi sana kuhusiana na maombi. Kwa hiyo hayo yote ambayo tumeyasoma huko nyuma, ambayo tumeona jinsi ambavyo shetani anafanya, anaongeza juhudi mara mbili, yupo karibu sana na watu wake, anachunguza masomo ambapo wajumbe wa asubuhi ama wachungaji wa injili, yale masomo yenye mvuto kwa hiyo yote hayo anapita, anachunguza, anaangalia, anakuja na mbinu nyingine, anatufanya tuweze kuendekeza uchu wa chakula, anasa, nayo yote. Tutawezaje kuweza kuyashinda hayo? Ni kwa njia ya kuomba tu.
Katika kitabu cha Luka 21 na ule mstari wa 36 Yesu anasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Hii imeeleweka, ipo wazi kabisa. Katika kitabu pia cha Mathayo 26 mstari wa 41 anasema, kesheni na kusali msije mkaingia katika majaribu. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Watu wa Mungu tunahitaji kuweza kuomba, na ushauri wa Yesu tumeona wazi, kesheni na kuomba, kesheni na kuomba. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Tumesoma huku nyuma pambano kuu kati ya Kristo na shetani litadumu kwa muda wa miaka 6,000 tu. Sasa miaka 6,000 hiyo Ellen G. White ameandika, lakini pia ameitolea ufafanuzi wake, na hapa tulipofikia tumebakiza miaka michache tu kuweza kufikia hiyo miaka, na muda ukifika pambano lazima lifungwe, pambano halitaendelea. Kwa hiyo mwisho wa mambo yote umekaribia, basi tukeshe katika sala, tumuombe Bwana aweze kutubadilisha tabia zetu. Kwa kafara yake, kwa neema yake tutaweza kuwa washindi dhidi ya dhambi. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka huku na huku akimtafuta mtu ameze. Haya ndiyo mambo ambayo watu tunatakiwa tuweze kusisitizwa. Mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka huku na huku akimtafuta mtu ameze. Na mtu ambaye anamtafuta hapa sio mtu tayari ambaye ameshampoteza, ni wale watu ambao wanatazama kwa shauku kuu kwamba Kristo anakuja. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17 pale tunaona kwamba vita ya mwisho ambayo shetani ameibakiza ni juu ya watu waliosalia katika dunia hii wakiwa na amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu. Hiyo ndiyo ambayo vita shetani amededicate. Kwa hiyo wale ambao shetani amekwisha kuwapoteza hangaiki nao kwa sababu tayari wapo katika giza la kulala. Ila hawa uzao wa mwanamke waliosalia wakiwa wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu ndio ambao wanakutana na hizi vita ya shetani. Lakini tumehakikishwa kwamba kama tutaomba vizuri hatutaweza kuanguka, tutabaki salama. Lakini jambo la mwisho ambalo tumalizie, tunapotafuta uamsho wa kweli tunahitaji maombi ya dhati, tunahitaji kuweza kuwa na kiasi, tunahitaji kuweza kula vizuri. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu ni pamoja na kuweza kujifunza maandiko. Tunahitaji kuweza kuwa na nuru kwa sababu ya kuweza kupinga madanganyo ya shetani. Kama nuru ya Biblia haipo katika akili yetu, tutadanganywa na mambo mengi sana. Leo hii kuna manabii wengi sana ambao wapo mitandaoni wanafundisha neno, wanajiita wakifundisha neno la Mungu, lakini kama hatutakuwa makini, kama nuru ya neno la Mungu haipo katika akili yetu, tutadanganywa sana. Na hata wengine wapo ndani ya kanisa, lakini wanapotosha maandiko kwa kuweza kufundisha kitu ambacho hakijaagizwa. Kwa hiyo kama tunahitaji uamsho wa kweli, pia tunahitaji kuweza kujifunza maandiko matakatifu. Sasa katika maandiko matakatifu shetani anatumia mbinu zifuatazo ili kuweza kuwapoteza watu wasio na uamsho wa kweli katika nuru ya maandiko. Ellen G. White anaandika jambo la kwanza kwamba shetani anapofusha tafsiri za maandiko. Katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya 398 na ile paragrafu ya kwanza anasema, tafsiri za maandiko zisizo dhahiri na za kufikirika na nadharia nyingi zinazopingana kuhusu imani za dini zinazopatikana katika ulimwengu wa Kristo ni kazi za adui yetu mkuu kuchanganya akili ili watu wasitambue ukweli. Na misuguano na migawanyiko iliyomo miongoni mwa makanisa ya Kristo inasababishwa kwa kiwango kikubwa na desturi zilizopo za kutumia vibaya maandiko kuunga mkono nadharia zinazopendwa badala ya kujifunza kwa uangalifu neno la Mungu kwa unyenyekevu wa moyo ili kujua mapenzi yake. Wengi wanatafuta kugundua kitu kisicho cha kawaida au kipya. Nabii amesema hivyo. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama Biblia ndiyo ambayo inatutakasa, tunaelezwa katika Yohana 17:17 Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tunahitaji nuru ya Biblia kwa sababu kwa nuru ya Biblia ndipo ambapo tutaweza kujua kupambanua mafundisho ya kweli na mafundisho ya uongo. Lakini jambo ambalo limetokea ni kwamba hata katika maandiko watu wanakuja wanahubiri, lakini mambo ambayo wanahubiri ni ya uongo, sio ya ukweli. Na hichi ndicho nacho ambacho kinaendelea kuwapoteza wanadamu. Watu wataendelea kubaki katika giza na wasijue nini wanachopaswa kukifanya, kwa sababu hata maandiko yenyewe ambao wanasoma yamepofushwa. Wanaweza kuwa na Biblia lakini bado hawana ukweli.
Tunaifahamu historia ya Wayahudi. Historia ya Wayahudi ilikuwa ni historia ya kuhuzunisha sana. Mungu aliendelea kuchukuliana na watu wake waliomwasi kila wakati. Lakini jambo ambalo tunaweza tukaliona ambalo lilikuwa ni baya sana kwa Wayahudi, unaposoma kitabu cha Pambano Kuu sura ya kwanza, Wayahudi walimkataa mtu wa Kalvari, na wakati wote huo walikuwa na maandiko ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba Masia angeweza kuzaliwa kati yao, lakini wakati Masia alipokuja mtu wa Kalvari walimkataa kabisa. Ni kwa sababu gani? Na wakati muda wote walikuwa wanashinda katika masinagogi wakijifunza Torati. Kwa hiyo utagundua kwamba hata tunapojifunza maandiko katika namna ambayo sio sahihi, nayo inachangia kwa kiasi kubwa kuweza kuwapoteza watu. Wenzetu Wayahudi wenyewe walikuwa wanategemea Masihi angekuja kuweza kuwakomboa Wayahudi dhidi ya Warumi, lakini pia walikuwa wanategemea Masihi angekuja kuweza kuwafanya Wayahudi kuwa bora kuliko Warumi. Lakini wakati wangechunguza vizuri maandiko wangeona vizuri kwamba Masihi ambaye alitabiriwa alikuwa anakuja kama mwana kondoo wa Mungu ambaye anakuja kuichukua dhambi ya ulimwengu, na wala alikuwa haji kuweza kuanzisha ufalme ama kulipa taifa la Wayahudi nguvu. Kwa hiyo hii inatufundisha wazi tunapaswa kuwa makini sana na tafsiri za maandiko, na ikiwa hatutakuwa na makini na tafsiri za maandiko, basi haya yanachochea kuwa na mafundisho mengi potovu ambayo yanaaminiwa na watu wengi katika dunia ya leo. Lakini jambo jingine ambalo shetani analifanya katika maandiko ni kutumia Biblia vibaya kuhalalisha mafundisho ya uongo. Hili tunalijua. Yapo mafundisho mengi ya uongo. Ukiuliza watu kwa nini tunasali siku ya Jumapili, wengine watakwambia kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili, na hiyo tunapaswa kuweza kufanya ibada siku ya Jumapili. Wengine watakwambia mbona mnabatiza watoto wachanga, na wakati kwa mujibu wa maandiko matakatifu tunafahamu anayepaswa kubatizwa ni mwenye uwezo wa kuamini na mtu ambaye alifundishwa kwa mujibu wa Yesu katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 16. Lakini kwa nini mnabatiza watoto wachanga? Mtu hata kujibu atakwambia kwamba kwa sababu mtu hawezi kwenda mbinguni pasipo kubatizwa. Kwa hiyo ikitokea mtoto amekufa akiwa mdogo itakuwaje? Lakini na mambo mengine mengi watu wana defense kwa kutumia ama wanatumia Biblia kuweza kuhalalisha mafundisho ya uongo. Ellen G. White anaandika anasema 398 paragraph ya 2, paragraph ya pili, ili kuhalalisha mafundisho yenye makosa na matendo yasiyokuwa ya Kristo, baadhi wanachukua aya za maandiko zikiwa zimetengwa na muktadha, pengine wakinukuu nusu ya aya moja kuthibitisha hoja yao, wakati sehemu iliyobaki ingeonyesha maana iliyo kinyume kabisa. Kwa werevu wa nyoka wanajibanza nyuma ya kauli zisizokuwa na uhusiano zilizobuniwa kukidhi tamaa za kimwili. Kwa njia hiyo, watu wengi kwa uchaguzi wao wanapotosha neno la Mungu. Wengine wanaofikiri sana juu ya mambo ya kuwazika tu yasiyo halisi wanachukua misemo mifano ya maandiko wanatafsiri kuhalalisha ubunifu wao, huku wakijadili kidogo sana kanuni kuwa ushuhuda wa maandiko ujitafsiri wenyewe, na ndipo wasilisha mawazo yao yasiyo ya msingi kama mafundisho ya Biblia. Lakini jambo jingine ambalo tunalikosea ni pamoja na kuweza kujaribu kuweza kujifunza maandiko bila kuomba. Tukumbuke wazi ya kwamba unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata tunapohitaji kuweza kusoma, Roho Mtakatifu ambaye aliwavuvia watu walioandika Biblia katika maeneo tofauti tofauti, ndivyo ambavyo tunamhitaji tena ili tuweze kufahamu makusudi ya Mungu. Tutasoma Biblia na kuelewa ikiwa wakati tunapojifunza tunamwomba Mungu atusaidie kuweza kujifunza na kuweza kujua nini ambacho anataka tuweze kukifahamu. Nabii anasema wakati wote wa kujifunza maandiko kunapofanyika bila roho ya maombi, unyenyekevu na kufundishika, aya za wazi na rahisi kabisa pamoja na zile ngumu kabisa zitaeleweka tofauti na maana yake ya kweli. Viongozi wa upapa wanachagua sehemu za maandiko zinazokiri vizuri zaidi kusudi lao, wanazitafsiri wanavyopenda wenyewe, na ndipo huwasilisha tafsiri hizi kwa watu, huku wakiwanyima fursa ya kujifunza Biblia na kuelewa ukweli mtakatifu wao wenyewe. Biblia nzima inapaswa kutolewa kwa watu kama inavyosomeka. Ingekuwa bora zaidi kwao wasipate kabisa mafundisho ya Biblia kuliko kupata mafundisho ya maandiko yaliyowakilishwa vibaya kwa kiwango hicho. Tumalize na jambo moja. Kwa hiyo tumeona kuhusiana na maombi, sasa tuje kuona kusudi la Biblia.
Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa 398 paragrafu ya 4 anasema Biblia ilikusudiwa hiyo mwongozo kwa wale wote wanaopenda kuyajua mapenzi ya muumbaji wao. Mungu aliwapa wanadamu neno la kweli la unabii. Malaika na hata Kristo wenyewe walikuja kumfahamisha Danieli na Yohana mambo ambayo hayana budi kuja upesi. Yale mambo muhimu yanayohusu wokovu wetu hayakuachwa sirini, hayakufunuliwa katika namna ambayo itamtatanisha na kumpoteza mtafutaji wa dhati wa ukweli. Bwana alisema kupitia kwa nabii Habakuki. Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Habakuki 2 mstari wa 2. Neno la Mungu liko wazi kwa wote wanaolisoma kwa moyo wa maombi. Kila mtu aliye mwaminifu wa kweli atapokea nuru kweli. Nuru imemzukia mwenye haki. Zaburi 97 mstari wa 11. Na hakuna kanisa linaweza kukua katika utakatifu isipokuwa washiriki wake wanatafuta ukweli wa dhati na kutafuta hazina iliyositirika. Pambano Kuu ukurasa wa 398 paragrafu ya 4. Kwa hiyo kwa mujibu wa haya maelezo ya nabii, nabii ametufafanulia wazi ya kwamba Mungu alitoa neno lake liwe mwongozo kwa wanadamu. Tukiangalia katika maandiko matakatifu yapo mambo ya msingi sana ambayo tunahitaji kuweza kuyasikia. Sasa nazungumza kwamba wale tu ambao wanatafuta kweli kwa bidii, wale ambao wanavutiwa na kuweza kujifunza mambo ya uzima, maneno ya uzima kutoka humo, hawatakaa katika giza bali wataweza kuyafahamu. Anatoa ushahidi kwa kile ambacho Bwana alikuwa anamwambia nabii kwamba akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi ili asomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi kwa wote wanaolisoma kwa moyo wa maombi. Kila mtu aliye mwaminifu na wa kweli atapokea nuru ya ukweli. Huu ndio mwisho wa somo letu. Tutaendelea na series ya sura nyingine ndani ya kitabu cha Pambano Kuu, kwa sababu ni kitabu cha msingi sana, na katika vitabu vyote ambavyo kalamu ya unabii imesisitiza, nabii mwenyewe amesema ya kwamba katika kitabu ambacho kingekuwa ni moja ya kitabu ambacho kinatumika kuweza kufanya utume ni kitabu cha Pambano Kuu. Vitabu vya Pambano Kuu bado vinapatikana na kimoja kinapatikana kwa shilingi 10,000, lakini kama mtu anahitaji vitabu vingi kwa ajili ya kufanya uinjilisti, basi kuna punguzo la bei, kila kitabu atauziwa kwa shilingi 7,500. Bwana awabariki. Karibuni tena katika somo kipindi kijacho.